Utekelezaji wa mradi huu pamoja na mambo mengine utaleta maboresho makubwa katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyumba 12,000 vya madarasa pamoja na vifaa vyote vitakavyohitajika katika elimu ya msingi na awali. Pia patakuwepo usimikaji wa mifumo ya usambazaji wa vifaa vya TEHAMA katika shule na vyuo vya ualimu 800, na pia kuongeza uandikishaji wa wanafunzi wa shule za awali na shule za msingi kwa uwiano sawa kati ya wanawake na watoto wa kiume. Kwa upande mwingine, mradi wa maboresho ya usalama wa milki za ardhi unalenga kuimarisha mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa ardhi na kuongeza usalama wa umiliki kwa wananchi katika maeneo ya mradi. Kwa hiyo mradi huu unatarajiwa kuwanufaisha wananchi katika maeneo mbalimbali na kuongeza usalama wa umiliki katika wilaya 40 zilizochaguliwa kwa kutoa hati za kimila za ardhi vijijini. Patatolewa pia hati za kumiliki ardhi mijini na pia leseni za makazi.
The BOOST program, which was formulated by the government with assistance from several development partners, will support the government's education sector development plan in the next 5 years by providing results-based financing to catalyze reforms and interventions aimed at improving the public school learning environment, improving teacher competencies and quality of classroom teaching, and strengthening education financing and decentralized service delivery capacity. The development objective of BOOST is to improve equitable access to quality learning in pre-primary and primary education in mainland Tanzania. In doing so, the overall goal is to ensure an education system that supports all children, including the most marginalized, to enroll early, develop strong foundational skills,